Mmoja wa mawaziri katika baraza la kwanza la mawaziri la Tanganyika, Balozi Job Lusinde amefariki dunia leo alfajiri katika hospitali ya rufaa ya Mloganzila jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Akizungumza na TBC jijini Dodoma kwa niaba ya Waziri Mkuu mstaafu John Malecela, mwakilishi wa familia Pasco Ndolosi amesema maandalizi ya mazishi ya Balozi Lusinde yanafanyika nyumbani kwake jijini Dodoma.
Taratibu zote za msiba ziko hapa nyumbani Dodoma, Kilimani, nyumbani kwa mzee Balozi Lusinde. Na mzee amefarikia katika hospitali ya rufaa ya Mloganzila leo saa 11 alfajiri. Kwa wakati huu, kwa hiyo tunaomba tutakuwa tunawapa na taarifa kadiri tunavyokuwa tunaendelea, lakini tunachotaka kusema ni kwamba shughuli zote za tukio hili zito lenye huzuni kubwa zitakuwa zinafanyika huku nyumbani Dodoma, nyumbani kwa Mheshimiwa Balozi Job Malecela Lusinde, mzee wetu ambaye ametuaga dunia leo hivi alfajiri saa 11. Kwa hiyo kwa niaba ya mzee wetu mkuu wa ukoo Dr. John Samuel Malecela, waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais mstaafu, ninachukua nafasi hii kutoa salamu hizi, kuwapa pole watu wote, jamii zote, familia zote. Kweli mzee ameugua kwa muda ya sasa yapata miezi kama miwili au mitatu. Alikuwa anasumbuliwa sana na mambo ya kichwa. Baadaye akaenda kwenye hospitali ya rufaa ya hapa Benjamin Mkapa. Huko amekuwa akipatiwa matibabu. Siku chache zilizopita akapata tena rufaa sasa kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili. Baada ya hospitali ya taifa ya Muhimbili akaenda Mloganzila, ambako kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu leo mzee ametutoka.
Balozi Job Lusinde amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 89. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Tukiendelea kusalia jijini Dodoma, Chuo Kikuu cha Dodoma kimeunda kamati ya maadili kwa ajili ya kufuatilia masuala ya rushwa ya ngono kwa lengo la kuwabaini wafanyakazi watakaojaribu kufanya vitendo hivyo kabla ya kuharibu sifa ya chuo hicho. Hayo yamebainishwa na makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Faustin B katika uzinduzi wa baraza la chuo.
Jambo hili tumesema sisi halikubaliki, lakini vile vile wanafunzi wetu wana kamati yao ya maadili na tunaitumia kamati yao hiyo pia kupata taarifa na vyanzo vingine vya taarifa. Kwa jambo lolote ambalo tunaletewa sisi hatulipuuzi, tunalifanyia kazi, kwa sababu kwetu sisi hili ni jambo ambalo litatuharibia sifa, sio tu chuo, lakini pia idara na wanataaluma.
Inapotokea hiyo sifa ya rushwa ya ngono kwenye vyuo vikuu au kwenye taasisi au kwenye idara, ni aibu ya ile idara, na ile idara inaweza kuwa inaharibu na vyuo vingine. Rushwa ya ngono kwa wanafunzi haikubaliki. Hivyo ni wajibu wa kila mfanyakazi kufahamu wajibu wake katika kupiga vita unyanyasaji na rushwa mahala pa kazi.
Katika kuunga mkono sekta ya elimu hapa nchini, wanawake bado hawajabaki nyuma katika